Kuadhimisha miaka 59 ya muungano wa taifa letu la Tanzania. Na moja ya maelekezo maalum ni mikoa kufanya shughuli ya uzinduzi wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Miradi ipo ambayo itazinduliwa, mingine itatembelewa na kukaguliwa, mingine itawekewa jiwe la msingi, na waheshimiwa wakuu wa mikoa wamepewa jukumu la kufanya maadhimisho hayo kwenye mikoa yao. Sasa ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam, maelekezo ya Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa CPA Amos Gabriel Makalla, kwa kutekeleza agizo la serikali, kila wilaya tunapaswa kuwa na shughuli za kufanya katika maadhimisho ya miaka 59 ya muungano wa taifa letu. Na moja ya shughuli muhimu na mahususi ni kukagua miradi, kutembelea miradi, kuweka jiwe la msingi na kuizindua ili kuadhimisha miaka 59 ya muungano wa taifa letu la Tanzania. Kwa naomba nitamke rasmi ya kwamba leo hii kata yetu ya Makuburi ndani ya wilaya yetu ya Ubungo mmepata heshima kwa niaba ya kata nyingine 14 kutekeleza maadhimisho ya miaka 59 ya muungano wa taifa letu. Leo tumekuja kwa kazi kubwa maalum ya kuweka jiwe la msingi kwenye mradi. Ni ukweli usiopingika kwamba ukiviona vyaelea ujue vimeundwa. Fedha ambazo zimetekeleza mradi huu ni fedha zilizoletwa na rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini na yeye ili aweze kugawanya fedha hizi, kipo chombo ambacho kimepewa mamlaka na wananchi kusema changamoto zilizopo kwenye maeneo yao, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mbunge amekwenda amepaza sauti kwamba tunahitaji kutanua zahanati yetu ya Makuburi iongezewe hadhi kutoka kwenye zahanati kwenda kwenye kituo cha afya. Amepaza sauti, amepata fedha, amezishusha kwa mheshimiwa diwani. Manispaa inampa nguvu mheshimiwa diwani kwa kuleta wataalamu, na hatimaye leo hii tunaona miradi. Hongereni sana wananchi kwa kupata mradi huu mkubwa na mzuri kwenye maeneo yetu. Lakini mradi huu ulipoletwa hapa ni fedha za wananchi wote wa Tanzania. Rais Samia Suluhu Hassan amefanya kazi ya kugawanya fedha hizi, zimekuja kwenye maeneo yetu. Tumeletewa milioni 250 kwa awamu ya kwanza, tukaletewa milioni 250 kwa awamu ya pili, jumla milioni 500. Na kupitia makusanyo yetu ya ndani tayari mkurugenzi wa manispaa amekwishaleta milioni 24. Wananchi wetu hawa wote wa kata ya Makuburi wanahitaji kuona matunda ya mheshimiwa diwani na matunda ya mheshimiwa mbunge na matunda ya Chama cha Mapinduzi. Na matunda yenyewe sio kuyaona majengo haya yakiwa hivi, wanahitaji kuona yakikamilika na kuanza kutoa huduma. Ndio wanachokihitaji, waje wapate tiba kwenye majengo haya mapya yaliyoko hapa. Sasa nahitaji katika hili DMO nipate action plan yenu, ndani ya muda gani 2% kwenye jengo hili itakuwa imekamilika na hili jengo lianze kutumiwa na wana Makuburi na watu wa maeneo jirani wapate huduma kwenye majengo mapya haya ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Mwisho, naomba niwaahidi wananchi, kama yalivyo maelekezo ya rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, sisi viongozi wa serikali kamwe hatutakuwa vikwazo katika kuhakikisha kwamba fedha zinazoletwa zinatumika kwa haraka na thamani halisi ya fedha inalindwa na kuhifadhiwa. Miradi inayoingiwa na halmashauri yetu ikamilike kwa wakati, kwa maana mikataba wanayosaini iende kama ambavyo imekubalika, ili wananchi wetu waweze kupata huduma.